Zaidi ya asilimia 80 ya ndege wa kuwinda barani Afrika wanakabiliwa na hatari ya kutoweka. Haya ni kwa mujibu wa utafiti wa shirika la Nature Ecology and Evolution linaloangazia masuala ya mazingira na makazi asili ya wanyama. Sababu kuu ya ndege hawa kutoweka ni kula mizoga iliyo na sumu, kupigwa na nguvu za umeme na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
So our birds of prey, basically there's a few
Ndege wa kuwinda wana miguu mikubwa yenye nguvu na makucha marefu yaliyo makali. Wana midomo mikubwa wanayoitumia kurarua mizoga na vilevile wana macho makali wanayoyatumia kuwinda. Ni wakubwa kushinda ndege wengine. Utafiti huo uliochapishwa mwezi Januari mwaka huu umeangazia aina 42 ya ndege wa kuwinda wanaopatikana barani Afrika, baadhi yao wakiwa ni ndege asili. Kutoweka kwa ndege hawa kunawapa hofu wanasayansi kwa kuwa tofauti na ndege wengine, hawa huzaana polepole sana. Hii inakuwa na athari kuu kwa binadamu ikizingatiwa umuhimu wake kwenye mazingira na afya ya binadamu.
initial studies that will help.
Ndege hawa huja kula mizoga kwa haraka sana. Utafiti tuliofanya umeonyesha kuwa mahali ndege hawa wako wanasaidia kukabiliana na magonjwa yanayoenezwa kupitia mizoga ama kupitia wanyama wengine kama vile fisi na mbwa. Eneo hili la Rapture Center ni eneo ambapo ndege wanaowinda wanawekwa baada ya kuokolewa na eneo ambapo wanaweza kutumika kwa ajili ya mafunzo na kwa ajili pia ya kuendeleza shughuli hii ya wanyama ama ndege wawindaji.
We do this in a manner of ways.
Tunatekeleza hii kwa njia mbalimbali. Tuseme kwa mfano, kama kuna tukio ambapo ndege 30 au zaidi wamekula sumu katika mbuga ya Masai Mara, marubani wa kujitolea watakuja kutuchukua tukiwa na vifaa vyetu na dawa katika muda wa dakika 45 hivi. Ndege wote watatibiwa. Tutarejea hapa na ndege walio katika hali mbaya. Wengi wao huachiliwa baada ya siku 3 sumu hiyo inapoisha kwenye miili yao.
Shiv na kundi lake huwasafirisha ndege waliojeruhiwa kutoka mbuga mbalimbali za wanyama nchini kama vile Masai Mara, Tsavo, Amboseli na Roysambu, ambao wanapata matibabu hapa na kisha wanaachiliwa kurejea mbugani.
Patients every year.
Tunaopokea ndege 100 kila mwaka. Asilimia 70 ya ndege tunaopokea tunafanikiwa kuwatibu na kuwarejesha mbugani. Katika miaka 15 hadi 20 tuliyohudumu, tumeweza kuwaokoa kati ya ndege 2000 hadi 3000.
Asilimia 70 ya magonjwa ya binadamu yanayoibuka kama vile kifua kikuu, Ebola, Uviko 19, kichaa cha mbwa kati ya mengine yanatokana na wanyama. Ili kuhakikisha tahadhari na usimamizi bora kwenye jamii, wanasayansi hawa wanatekeleza mipango ya hamasa.
They are able to understand a few of the dynamics of.
Kupitia mafunzo wameweza kuelewa masuala mbalimbali kuhusu aina tofauti ya ndege. Ndege hawa wanahitaji makazi bora, na ndiposa utapata katika jamii zinazopakana nasi wanalinda mazingira yao na tunawasaidia katika upandaji wa miti.